Tunafahamu kwamba winga wa klabu ya Simba Luis Jose Miquissone tayari amejiunga na klabu ya Simba na amerejea. Hii ni baada ya kuitumikia miaka miwili akaondoka zake kwenda kule nchini Misri, lakini tangu alipoenda kule Misri mambo hayakuwa sawa. Baadaye akaonekana ni mchezaji ambaye hana msaada ndani ya klabu ya Al Ahly na kutolewa kwa mkopo kunako klabu ya Abia kule nchini Saudi Arabia ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza. Sasa baada ya kurejea tayari ameanza mazoezi na mambo mengi ambayo ameyazungumza na Mwalimu Robertinho ninayo hapa na nitakwenda kukufahamisha kile ambacho ameweza kuzungumza naye. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani hapa. Luis Jose Miquissone ameanza mazoezi kama kawaida na kuna vitu ambavyo ana recover ili awe sawa na aendelee kuwapa vitu vizuri mashabiki wa klabu ya Simba. Sasa kwa upande wa kocha Robertinho, yeye amempokea vizuri na ameweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na mchezaji huyo. Kwa upande wa mwalimu Robertinho ambaye ndiye kocha mkuu ndani ya klabu ya Simba, Mbrazil huyo Roberto Riviera, yeye amesema kwamba amefurahishwa pia na uongozi kuweza kumrejesha ndani ya klabu ya Simba winga huyo kutoka pale nchini Msumbiji Luis Jose Miquissone, na ameweza kuongeza kuwa anategemea kwamba atajituma ili aweze kupata namba kwenye kikosi cha kwanza. Robertinho amemwambia kwamba Luis Miquissone matumaini yake makubwa atakuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi hicho, na amemkaribisha kambini na amemkaribisha kwenye maandalizi hayo ya msimu. Na kitu kikubwa ambacho Robertinho amekifanya ni kumwambia kwamba mchezaji huyo ajitume zaidi, kwani timu hiyo tayari ina wachezaji wengi ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo asitegemee kwamba itakuwa kama vile ambavyo ilikuwa mwanzo. Alikuwa na nafasi ya kipekee kwenye eneo la winga ya kushoto na alikuwa anacheza mara zote. Na kama ambavyo hujafahamu ni kwamba Luis Miquissone amekabidhiwa jezi ambayo alikuwa anatumiwa Pape Ousmane Sakho, na anaamini kwamba mchezaji ambaye anavaa jezi namba 10 uwanjani ni mchezaji ambaye anakuwa na umuhimu wa hali ya juu. Kwa hiyo mwalimu Robertinho amemweleza pia Luis Miquissone kwamba ameamua kumkabidhi jezi hiyo nambari 10. Hii ni kutokana na jezi hiyo imekuwa inatumiwa na wachezaji muhimu zaidi, na yeye pia amesema kwamba amemwangalia kwenye klipu na kile ambacho amekifanya kwa kipindi cha nyuma akiwa ndani ya klabu hiyo, na anaamini kwamba msimu ambao unafuata ataonyesha ubora wa hali ya juu zaidi. Kwa upande wa mwalimu Robertinho anaamini hivyo, na ndio maana ameamua kumkabidhi jezi hiyo nambari 10. Kwa hiyo inabidi aiwekee alama, jambo ambalo kwa upande huo wamuogope zaidi. Kwa hiyo hilo ni jambo lingine kwa upande wa mwalimu Robertinho, kuna imani yake kutoka kwa mchezaji huyo. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Kwa upande wako, kwa kile ambacho amesema Robertinho na amemwambia Luis Miquissone kwamba atakuwa ni mchezaji muhimu, unaamini itakuwa kama ilivyokuwa pale awali ama mambo ndiyo yatabadilika kabisa? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.